Wakati migogoro katika familia, ulevi wa kupindukia, ukatili wa watoto na changamoto za kiuchumi zikitajwa kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa zinazochangia kuongezeka kwa idadi ya watoto wa mitaani, imeelezwa kuwa kukosekana kwa elimu na ujuzi utakaowasaidia wakina mama wanaowatupa watoto inatajwa kuwa sababu inayochangia kukua kwa tatizo hilo. Jamila Omari anatupasha zaidi.
Nimekuwa nikipokea watoto ambao wewe mwenyewe ukiangalia, kwa mfano huyu alikuja mtoto ni mfupa tu na ngozi.
Ni ukweli usiopingika kuwa tatizo la watoto wa mitaani lilianza kidogo kidogo kwenye familia. Sasa tatizo hili limekuwa sugu na ni tatizo la jamii na taifa kwa ujumla. Mama Elisamia Nko ni mkurugenzi wa kituo cha kulea watoto yatima cha Shalom katika kijiji cha Sumawe wilayani Karatu mkoani Arusha. Anasema kwa sasa vituo vingi vya kulea watoto yatima vimeanza kuelemewa kutokana na idadi kubwa ya watoto wanaotelekezwa au kukimbia familia zao, na wanaona iko haja ya kutoa elimu na ujuzi wa kijasiriamali kwa wazazi ambao huwatelekeza watoto wao ili kuwasaidia kujikimu kimaisha na vile vile kutambua na kuthamini haki ya msingi ya kuishi ya mtoto.
Naamini wanapotupa watoto ni kwa sababu ya hali halisi ya maisha. Kwa hiyo nikasema wakipata elimu au ujuzi fulani, wakaenda wakatafuta kazi, wanaweza wakasaidika na yale mambo ya kutupatupa watoto yakawa yamekuwa.
Kwa kuwa watoto ni wa jamii na ni jukumu la serikali kwa hiyo kuwahudumia. Kwa hiyo sioni kama mtu ana lengo jema, kama ana nia njema, ni kwa nini asifate hizo taratibu za kiserikali ili asajiliwe.
Kutokana na ukweli kwamba watu binafsi, taasisi na mashirika binafsi kwa kushirikiana na serikali wana jukumu la kukabiliana na tatizo hili, na serikali imeombwa kutoa ruzuku kwa vituo hivi kama ambavyo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilivyowiwa kusaidia kituo cha Shalom ambacho kinahudumia zaidi ya watoto 200.
Kwa sababu watoto hawa si kwamba tu wakiachwa hivi hivi watoto yatima watapoteza maisha, lakini pia wanapokuwa wanasaidiwa katika taasisi kama hii ya Shalom, ni kwamba tunawaandaa watu wazuri wa baadaye ambao wanaweza wakaifaa taifa hili.
Taarifa za tafiti mbalimbali zinabainisha kuwa katika kukabiliana na tatizo hilo ni muhimu kuzijengea uwezo wa kiuchumi familia zote nchini ili hata pale inapotokea mmoja wa wazazi akaaga dunia, basi anayebaki awe na uwezo wa kuendelea kumudu gharama za kutunza familia. Jamila Omar, Ngorongoro, Arusha.